Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you for always tuning in to my YouTube channel, for always coming back to watch. For the new subscribers, kindly consider subscribing if you know that you haven't subscribed to my YouTube channel. I'm sorry hapo nime confuse kidogo. And so guys, I think I saw this coming and I said it to the previous video. Na saizi ndio naona sasa watu wakiniambia ulisema na imefanyika. If you haven't watched that video, go there and watch the video ya yule jamaa mwenye alikuwa the boat boy, the boat man, the boat guy, I don't know. Go and watch. Nilisema nikasema that huyu mwanaume ama huyu jamaa kulingana venye anaonekana ako na setup fulani ambayo kunaonekana venye anapeleka akina Senior Dave hivi hivi ni kama anawatafutia magaidi wengine aende wawakutanishe, na that is what has happened today. So huyu jamaa venye tu pastor aliomba akaonyeshwa, pastor aliomba na akaonyeshwa giza na akasema that huyu jamaa na huyu mama ni wasaliti, na hata haijakaa sana before wakuje kuwasaliti. Hatujui huku kwenye walikuwa wanapelekwa ni wapi ambako walienda kupatana na hawa magaidi wenzake, sababu after ameambiwa aweze kuonyeshana kwenye Bravo hako, hawajaendelea na safari kwenye walikuwa wanaenda, wamerudi nyuma tena. That means alikuwa ameanza kuseti magaidi kama tu venye huyu mama alisema. Mimi kulingana venye huyo mwanaume anafanya hiyo sign, hiyo sign imenionyesha huyo ni mtu wa grupu yetu, na that what has happened. But we are really happy with our DCI Frederick, sababu venye tu DCI na senior tuliona wamenyemeleana pale, tulijua wale wanaongea kitu moja kubwa sana na kitu very constructive, na tukaona our DCI venye tu aliamka, kuna venye alikata huyo mtu na tukaona ameanguka tu mara moja, hata hakuonyeshana ni kama mtu alikuwa amesimama na miguu yake miwili, but alianguka tu na akakaa ni kama kiwete fulani ilikuwa imesimama mahali. And so guys, we are really happy for our DCI. We are really happy for the team because the team is doing a very good work, and I said we are going to win, they are going to win guys, sababu for us we are not believing in uchawi, we are believing in God. Na nikiangalia katika hii video kuna kitu moja nimeweza kusoma that Senior Dave hana silaha zake. Senior Dave hana Biblia, Senior Dave hana rosary. Mimi nikajiuliza, Senior Dave, kwa mission kama hii, kwa nini ukose rosary? Kwa nini ukose Biblia? Na unajua hizo ndizo zilikupigania wakati ulikutwa na Bravo. Nikauliza tena, umewahi ona Freddy ameacha silaha yake? Umewahi ona Pastor Joshua ameweka hiyo Biblia yake chini? Sababu anajua hiyo ndio silaha yake. Sasa wewe tegemeo lako umelieka kwa Pastor Joshua. Werea sasa ungekuwa pale na Bible yako na rosary, tungekuwa tunajua at least kama wale watu watakuja wakiwa wengi, Pastor Joshua akikemea pande hii na wewe unakemea pande hii ingine. Lakini sasa wewe umeacha silaha. Senior Dave, sijui what is in your mind, sijui mbona usahau silaha. Mtu akienda mahali popote ambapo ametumwa na Mungu, aachangi silaha yake, aachangi Biblia. Kama ni mafuta unatumianga anointing oil, mtu aachangi. Mtu anabebanga silaha zake kama mtu amejihami anaenda kwa vita. Unabeba all the tools za vita yenye unaenda kupigana. If kama vita yako ni ya bunduki, we beba bunduki yako. If kama vita yako ni ya maombi, we beba Biblia na maombi yako. Lakini sasa wewe hatujui umebeba nini. Pale tukiangalia tunaona Pastor Joshua ako na silaha yake, Freddy ako na silaha yake, Taikuni ni wa kamera ako na kamera zake. Senior Dave, wewe umebeba nini? Senior Dave, wewe umebeba nini? Silaha yako iko wapi? Kwa nini unataka kutuangusha? Silaha iko wapi, Senior Dave? So guys, tuwaombee sana, sababu tunaona mipango ya shetani, Lakini shetani hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka, yote tunayakanyangia chini, sababu tumepewa nguvu na mamlaka. Watu wangu, maandiko inatuambia that tumepewa nguvu ya kuharibu, ya kujenga na hadi kusimamisha. So nguvu zote tuko nazo, sioni tukishindwa, ila naona the team will be the conqueror. So watu wangu, tuzidi kuwaombea, tuzidi kuwa support na Mungu aweze kuwabariki nyinyi wote. Na we continue subscribing guys, we continue sharing, we are doing amazing, amazing, amazing guys. Sahii hii wiki nimeona the subscribers tumesonga, hebu tufikisheni 3000 guys, nitoeni tu hapo, just support me, support my channel. Na waomba tu just support my channel, tusonge pamoja. Ama aje watu wangu, nawapenda sana. Bye, we meet to the next video.